Mwezi huu ni mwezi wa uelewa wa saratani za watoto, kwa sababu pia jamii inakuwa haina uelewa kwamba watoto wana uwezekano wa kupata saratani. Kwa hiyo tungependa kutoa elimu kwa jamii, elimu kwa ujumla kuhusu saratani za watoto ili watu wote waweze kupata kujua kwamba watoto pia wana uwezekano wa kupata saratani na ni vitu gani ambavyo wakiona waweze kumpeleka hospitali. Lakini kutokana na kwamba hatuwezi kuzungumzia saratani zote kwa pamoja, leo tumeona tuzungumzie saratani ya damu, ambapo tumeona pia kuna ongezeko la watoto ambao wanapata saratani ya damu. Sasa tutakapoelezana zile dalili, utaona kabisa kwamba dalili hizi zinaweza kufanania na dalili za malaria. Kwa hiyo sasa inakuwa ni changamoto kwa mzazi kuzigundua mapema. Kwa hiyo sasa tunahitaji kuwaeleza vizuri ili waweze kuelewa kwamba saratani ya damu kwa watoto inakuwaje, ni nini ambacho wakiona wakimbilie hospitali. Kwa hiyo tu ndio ujio wetu wa leo.
Sawa sawa. Na Dr. basi moja kwa moja tunapozungumzia saratani ya damu kwa watoto ni saratani ya namna gani?
Tunaposema kuhusu saratani ya damu ni au kwa lugha ambayo labda pengine imezoeleka kansa ya damu, ni ugonjwa ambao unaathiri utengenezwaji wa damu. Kwa hiyo saratani ya damu ni aina ya saratani ambayo inaathiri utengenezwaji wa damu kutoka kwenye mifupa. Kwa hiyo manake napenda kuelezea damu kwa namna, yani damu huwa ina vitu mbalimbali. Damu kuna chembe nyeupe, kuna chembe nyekundu na kuna chembe sahani. Sasa unapopata saratani ya damu, mifupa yako inashindwa kutengeneza hizi zote. Inashindwa kutengeneza chembe nyeupe ambazo kazi yake kubwa ni kutusaidia kupambana na magonjwa ama kinga ya mwili, na chembe nyekundu ndo wingi wa damu mwenyewe. Kwa hiyo manake wingi wa damu pia unapungua. Lakini pia inaathiri chembe sahani ambazo ni sehemu ya damu pia, ambayo chembe sahani zinahusika na ugandaji wa damu. Kwa hiyo ugandaji wa damu pia unakuwa unachelewa, kwa hiyo unakuwa unatokwa damu kirahisi au wakati mwingine bila majeraha, damu kutoka bila au kuchelewa kukata wakati wa majeraha kwa sababu ya upungufu wa chembe sahani. Kwa hiyo saratani za damu mara nyingi ndio kwa kifupi niseme ndio hivyo.
Okay. Na zipi hasa dalili zake sasa?
Dalili kama nilivyokwisha elezea, kwamba kiini cha saratani ni maana mifupa yetu ndio inayotengeneza damu, na athari ya saratani za damu ni inaenda kushambulia tuseme kiwanda kinachotengeneza damu. Kwa hiyo mimi nachukulia mifupa kama ndo kiwanda cha kutengeneza damu. Kwa hiyo zile chembe za saratani zinaenda kushambulia kile kiwanda. Kwa hiyo manake unashindwa kutengeneza damu, ambapo damu kama nilivyosema unakuwa na chembe nyeupe, chembe nyekundu na chembe sahani. Sasa dalili zinatokana na upungufu wa hivi vitu, chembe nyeupe, chembe nyekundu na chembe sahani. Kwa hiyo ukipungukiwa chembe nyeupe, maanake hiyo ndo askari wako wa mwili wa kukupambania, kukulinda na magonjwa, ndo kinga yako ya mwili. Kwa hiyo dalili za kwanza ni zinakuja na upungufu wa kinga, maanake anapata homa mara kwa mara, mashambulizi ya magonjwa mbalimbali, yanaweza kuwa bakteria, virusi ama fungus, magonjwa ya mara kwa mara, homa. Na kingine ni kwamba upungufu wa chembe nyekundu ndo upungufu wa damu. Kwa hiyo atakuwa na upungufu wa damu, lakini damu kumbuka ndo inayosafirisha chakula au baada ya kusharabiwa kutoka kwenye tumbo kupelekwa kwenye sehemu mbalimbali za mwili kutupa nguvu. Kwa hiyo kwanza mtoto anakuwa na dalili za kulegea na kushindwa kuchangamka. Kwa wale watoto wakubwa wanaweza kusema kuona au kumweleza mzazi kwamba anasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, lakini kwa watoto wadogo kabisa chini ya miaka 5 wanaweza wasiweze kujieleza hivyo, lakini utaona mtoto uchangamfu wake katika kucheza unapungua, kulegea, na mara nyingi ukienda hospitali wengi wanakuwa wanaambiwa damu imepungua, na unakuta inapungua mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta labda anaweza kaenda damu iko chini sana, akaongezewa, akarudi tena akakuta iko chini sana zaidi ya mara mbili au mara tatu. Na upungufu wa chembe sahani, kwa sababu chembe sahani zinahusika na ugandaji wa damu, kwa hiyo wanakuwa na dalili za kutokwa na damu. Kwa wakati mwingine tu anatokwa damu kwa muda mrefu kwenye majeraha ya kawaida ambayo ilipaswa damu ikate ndani ya dakika kadhaa chache, lakini damu zinaendelea kutoka. Ama anaweza akatokwa damu puani, akatokwa damu kwenye fizi, au akipiga mswaki tu kawaida damu zikatoka nyingi kwenye fizi, au damu kwenye choo.
Kwa hiyo hizo ndo dalili naweza nikasema, pamoja na kuvimba bandama na figo na kusikia maumivu ya mifupa na viungo.